Ya mambo vipi, habari ya kuhangaika na nini, najua mahangaiko yameenda vizuri. Hapa nilikuwa nataka nizungumze naye kidogo leo kwenye jambo fulani kwenye mahusiano. Unajua wakati mwingine mnakaa wawili, ugomvi unaanzia tu pale kwenye mambo ya kushika hela, nani ashike, nani asishike, lakini yanawezekana. Au wakati mwingine nani anapata nini, nani hapati nini, nani achangie, nani anataka hela yake aiweke tu mfukoni, hilo linajulikana. Ila mimi nimeona tu kwamba kuna sehemu niliwahi kupitia wakatoa tu ushauri kwa vitu kama vinne ili usilete ugomvi na nini. Anasema cha kwanza ujue tu hela inahitaji sana, wakati mwingine uwe muoga na uaminifu uwepo. Ndio maana katika kuijadili inaleta mkanganyiko sana sana, lakini kama unakuwepo na watu wale wenzetu wazee hawa wakubwa, na kuna watu wenye busara hawataki shida, wanaweza kukushauri kitu kwenye mambo ya fedha kama mnakaa wawili. Ndipo nilipokuta huyu mtu alisema kwamba cha kwanza labda hebu jaribuni nyote wawili kuongea taratibu kuhusu hela, nani amshauri mwenzake, nani atafanya nini, muwe pamoja, maana kuwa pamoja mnatengeneza hekima. Sio afikiri mtu mmoja tu tutafanya hivi, hapa hamwendi. Muwe pamoja, mjue mnafanya, kwa sababu si wapendanao, si mke na mume, what's the problem there? Cha pili, yani kubalianeni sasa jinsi gani hiyo hela itaonekana na jinsi gani itafanya mipango. Hebu onyeshaneni sasa zile heshima mlivyochaguana kati ya wewe na mwenzako. Ni sasa mawazo ya huyu na huyu mkiachanganya, mawazo ya huyu na huyu mkiyaweka inakuwa sawa, kwa sababu mshajua kwamba tumeshazungumza sasa, tushaweka hekima yetu, tumekubaliana sasa jinsi gani tutakuwa tunaiweka hela yetu wapi na wapi. Ya tatu, kama hiyo itakuwa kidogo umeipata, wekeni sasa mipango yenu kwenye karatasi wote wawili, kwamba hii ya vitunguu, hii ya shule, hii ya ada, hii ya hivi, kwa sababu mimi mwenyewe nafikiri nilifeli nyuma huko. Kwa hiyo nilivyoona hii nilishaipitia, na mwingine usije ukafeli mbele tena, na mimi sitaki kuja kufeli tena mbele. Wekeni kwenye karatasi, kwa sababu ukiweka mpango kwenye karatasi, amini usiamini, huwezi kushindana na ukweli uliouweka. Ni lazima tutajitahidi ufanyie kazi hiyo kitu, kwa hiyo itasaidia sana. Na hii itafanya ujue sasa kwamba pesa yetu sisi tunaiweka, kipato chetu hivi, matumizi yetu yatakuwa hivi, unaona yani kabisa. Kwa hiyo hata vingine mnapunguza, that's fair. Na ya mwisho sasa, mkubaliane nani atafanya nini. Hapa noma sana, kuna mwingine hapa hela yake hataki kutoa, na mwingine hela yake hapa inaenda tu upande wa pili, kuna mwingine hela yake ndio inatumika sana, inaumizaga sana, lakini ndio hivyo, kishapenda uone, sijui sizungumzi kuhusu nini, nasema kwamba sasa muwe kama team, ndio hiyo team leader wangu ndio mke wangu, team leader wangu ndio mume wangu, ndio hapa. So muitane team leader afu amkubaliane kwamba sasa nani afanye nini sasa kwenye hii, nani aweke wapi, nani adili na hichi, nani afanye hivi. Mmoja akishida anamsaidia mwenzake, na hii inaaminisha na nyinyi kujaliana matatizo madogo madogo na shida ndogo ndogo ambazo zinatokea, ili vitu vingine viende sawa. Kwa hiyo ni hivyo, asante sana kwa kuwa pamoja, tulikuwa tunashauriana, sio kushauriana, sema kukumbushana tu ili tuwe sawa katika mambo ya mahusiano. Kuna vitu ambavyo vinaleta kwaro sana, hasa mambo ya fedha. Asante, mpaka siku nyingine, chao.